Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Penzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, na kukaribisheni tena katika kipindi chetu pendwa cha Binti wa Kiislam, kipindi ambacho kinamuongoza binti wa Kiislam katika mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na dunia yake pamoja na akhera yake. Na kama kawaida ya kipindi hichi tunakuwa tuna wageni mbalimbali ambao wanafika katika studio zetu hizi na kujadili mada tofauti na muhimu. Na leo tutajadili mada ambayo inahusiana na nafasi ya mwanamke katika kueneza elimu ya dini ya Kiislam. Na ukiwa ndio kwanza unajiunga nasi, usisahau kuweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii kwa wengine ili waweze kupata faida iliyo kamili. Na moja kwa moja niwakaribishe wageni wetu katika studio zetu ili tuweze kujadili mada yetu kwa pamoja. Karibuni.
Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Uhayyikum bi tahiyyati al-Islam, tahiyyati al-amn wal itmi'nan, qailan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sadaqallahu alazim. Insha Allah, ndugu zangu, tutakuwa pamoja nami Ukhti Joha Alkindia katika maudhui yetu ya leo kumuongelea ni nafasi gani mwanamke yuko nayo katika kueneza dini ya Kiislamu insha Allah. Na sio kama sisi tupo hapa labda ni kwa sababu tunajua au tuna ujuzi zaidi wa elimu, la, lakini tupo hapa kwa ajili ya kukumbushana kwa yale ambayo tumeyasahau na tumeghafilika nayo, kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayosema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbushaneni, hakika ukumbusho unawafaa wanadamu. Shukran sana.
Alhamdulillahi alladhi rafa'a man intasaba lililmi liyaftaha aqfal alulum wa khafadha man inkasara bihi aljahl litughlaqa alayhi abwab alfuhum dhil asma'i alhusna was-sifati alfudla ad-dallati ala fa'ilin la yafna wa maf'ulin yabla. Wassalatu wassalamu ala man jaa muntakhaba fasara halu al-arabi qa'iman muntasiba wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in man rafa'u rayat al-islam wa kassaru al-asnam. Tarakahum rasuluhum ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mko nami Fatima al-Bahariya. Nimefurahi sana kupata nafasi hii ya kukaa kuelimishana machache tuliyokuwa nayo kukupeni ambayo yatakayokufungueni na kukuelimisheni katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shukran. Naam, na watazamaji wa Istiqama Swahili TV, moja kwa moja tunaingia katika mada yetu ambayo tunaenda kuijadili kwa sasa, ni nafasi ya mwanamke katika kueneza elimu ya dini ya Kiislamu. Kwanza tuende tukaangalie kuna umuhimu gani wa mwanamke kuweza kupata elimu.
Taban, naam. Umuhimu katika kwanza tuiongelee elimu yenyewe kwamba muumini yoyote au binadamu yoyote ni wajibu kwake kutafuta elimu, kwani sisi tumeumbwa na tumeletwa duniani kwa ajili ya kufanya ibada, na huwezi ukaifanya ibada ikiwa wewe hujasoma au huna elimu. Kwa hiyo na adatan tumezoea kwamba wanaoeneza dini au wanaoeneza Uislamu kawaida wanakuwa ni wanaume, na imezoeleka kwamba mwanamke yeye yani pengine hana umuhimu wa kufanya nini, wa kueneza hiyo dini. Lakini la, leo tunataka tuone mwanamke ana nafasi gani na kuna umuhimu gani wa yeye kufanya nini, kueneza hiyo dini ya Kiislamu.
Naam.
Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, innamal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Almafhum yani ya hii aya inasema kwamba waumini wa kiume na waumini wa kike wao kwa wao waamrishane yaliyokuwa mema na wakatazane yale ambayo ni maovu. Na pia anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Na pia tunahitajika tulinganie au tulinganiane katika Kutoa mauidha na yale mambo yalokuwa ni mazuri, lakini pia kwa kutumia uslubu wa hikma na uslubu uliokuwa mzuri ili kila mmoja apate aelewe na eiwa. Na tukiona katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inasema talabul ilm faridhatun ala kulli muslim, wa jaa fi riwaya akhar anasema talabul ilm faridhatun ala kulli muslimin wa muslimat, kwamba kule kutafuta elimu ni faradh kwa Muislamu, yani kwa Muislamu wa kiume, na pia imekuja kwa riwaya nyingine kwamba na Muislamu pia mwanamke.
Sallallahu alayhi wasallam,
Fahadhihi alayat wal ahadith kullu, yani zipo hizi hadith na aya za Qur'an ziko sarahatan na zinabainisha ule ukweli uliokuwa wazi kwamba mwanamke na yeye ana nafasi iliyokuwa nzuri na nafasi kubwa kwa ajili ya kufanya nini, ya kueneza Uislamu.
ya kutafuta elimu.
Na min aqwali ulama ambazo tumezitafuta baadhi, nitataja moja tu inshallah. Anna al-Imam an-Nawawi amesema, ewa rahimahullah, anasema al-amru bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar faradh kifaya, kwamba hili jambo la kuamrishana mema na kukatazana yale yaliokuwa ni maovu ni faradh ambayo akifanya mtu mmoja inaweza ikatosheleza kwa wengine.
Wengine.
Walakin akaendelea kusema waqad yakunu faradhan ainan, na pia inaweza ikawa ni faradh ya lazima, kwa sababu kama tulivyotangulia mwanzo kwamba huwezi ukamkataza mwenzio jambo lilokuwa baya isipokuwa wewe unatakiwa uwe na elimu.
Naam.
Na pia akasema walakin lam yukhtas, yani lam yukhtassu birrijal duna nisa, lakini akasema haijahusishwa kama hii yani kueneza dini ikahusishwa kwa wanaume tu bila ya wanawake, la. Kwa hiyo insha Allah tunaona kwamba almar'a lahu daurun adhim, ana dauru iliyokuwa nzuri na manzila kwa ajili ya kueneza dini ya Kiislamu insha Allah. Shukran.
Na hapo hapo tukiangalia kwamba huyu mwanamke anapopata elimu ya dini ya Kiislamu kwamba anaeneza maadili yaliyokuwa mazuri katika jamii, anaeneza mwangaza wa uongofu katika familia na pia na katika jamii. Anapoongoka mwanamke basi imeongoka familia na jamii kiujumla. Hata wakasema kwamba idha saluha almar'a saluha almujtama, atakapoongoka, atakapotengenea mwanamke basi umetengenea na mujtamaa mzima.
Salha almujtamaa,
Kwa hiyo tunaona kwamba mwanamke ni chanzo cha kutengenea mujtamaa tuliokuwa nao.
cha kutengenea mujtamaa. Shukran sana mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, endelea kutufuatilia hadi mwisho wa kipindi hichi ili uweze kupata faida iliyokuwa kamili. Na labda tuangalie kuna mifano hai yoyote ya wanawake ambayo inaonyesha kwamba kuna kudwa ya mwanamke ambaye ametangulia katika hii elimu ya dini ya Kiislamu.
Bila shaka kunao wanawake ambao wametangulia nao ni walikuwa ni katika enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walijishughulisha katika jambo hili.
Sallallahu alaihi wasallam,
Kwamba kwanza tukimwona Sayyidat Aisha, mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anha, alikuwa ni mwalimu wa masahaba, alikuwa ni mwalimu na mwenye elimu ya fiqh na hadith, alikuwa ni mwalimu kwa masahaba.
radhiallahu anha,
Tukiendelea pia kumwangalia ni Sayyidat Ummu Salama radhiallahu anha, alikuwa ni mshauri na pia mtoa elimu kwa masahaba. Naam, wachana na hayo, hao wawili ambao tunasema naweza kusema kwamba walikuwa ni wake wa Mtume, bali kuna mwanamke ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alimchagua kwenda kuwaelimisha wanawake wa Makka na kuwafahamisha dini yao ya Kiislamu, naye si mwingine ni Shafa binti Abdullah.
ni wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Kwa hiyo tunaona kwamba mwanamke anayo dauru tangu enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuendeleza hili gurudumu au jambo la kuendeleza elimu katika mujtama.
Allahu alaihi wasallam. Naam, shukran watazamaji Istiqama Swahili TV, kama tulivyosikia kwamba wanawake walikuwa wana kipaumbele toka enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuipigania dini na kuieneza elimu ya dini ya Kiislamu. Endelea kuifuatilia Istiqama Swahili TV ukiwa ndio kwanza unajiunga nasi. Hii ni Istiqama Swahili TV. Usisahau kuweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii kwa wengine ili waweze kupata faida iliyo kamilifu. Na pia hakuna kitu ambacho tunaweza kukisambaza bila ya kuwa na njia za kusambaza. Kwamba tumesema kwamba mwanamke anatakiwa aieneze elimu ya dini ya Kiislamu. Labda ni njia zipi mwanamke ambazo anaweza akatumia katika kuieneza hiyo elimu ya dini ya Kiislamu?
Taban ni swali zuri sana kwa sababu Huwezi ukafanya kitu, lazima utumie njia au sababu. Na hizo sababu au njia zinatakiwa ziwe wasaili zilizokuwa nzuri na kawi ambazo zitatuepusha kuingia katika mambo mengine. Sababu ambazo mwanamke atatumia au mtu yoyote bilaks, lakini leo tunamwongelea mwanamke hasatan, kwamba kitu cha kwanza mtu anatakiwa atizame Allah.
Mwanamke. Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akilingania enzi hizo, yani hakuanza kwa watu wake wa mbali, lakini alianza ewa fi ahli albayt, alianza kwanza katika usra.
Sallallahu alayhi wasallam, Ahlul Bait,
Kwa hiyo wewe utaanza kulingania katika, yani nyumbani kwenu, utaanza katika familia yako. Taban al-ummu anamlingania nani? Mtoto wake, na mtoto anamlingania mwenzake, dada anamlingania ndugu yake wa kike, na kaka akimwona ndugu yake wa kike anafanya kitu kibaya anamlingania. Thani shay'i ndio utatizama kwa wale kuraba, yani watu wako wa karibu au majirani zako. Naam. Utaanza kwa jirani yako, umemwona labda anafanya kitu ambacho sio kizuri, unaweza ukamfata ukamwambia. Dawa sio kutoka ukaenda ukakaa kwenye labda stage ama ukakaa kwenye kitu fulani mpaka ukamate maiki, la.
member
Wewe unaweza ukaenda popote tu, anti, kitu ambacho unachokifanya sasa hivi sio kizuri, tayari ushamfahamisha na ushapata ujira wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia tufahamu kama kuna kitu chengine ambacho huwezi ukafanya au huwezi ukalingania mpaka haya masharti ufanye nini, uyafuate. Min dhimni hadhi shurut, jambo la kwanza ni ikhlas. Mwanamke anatakiwa alinganie, lakini anatakiwa afanye kwa ikhlas. Al-ikhlas kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani sio ufanye kwa ajili ya kujionesha, mimi nafanya, naenda kutoa mawaidha leo studio ili watu wanione, au marafiki zangu wanione, au babangu na mamangu wakiniona mimi nafanya mawaidha watafurahi.
subhanahu wa ta'ala,
La, hiyo itakupelekea wewe kwenye nini? Ria. Na ria ni mbaya. Unaweza ukafanya kitu mwisho wa siku ikawa ni habaan manthura, ukawa huna kitu, ni sawasawa na bure.
Manthura.
Shay'u thani, jambo la pili katika shurut ni an takuna almar'a alima biulumi shar'iyya.
Thani
Anatakiwa huyo mwanamke awe na elimu, na hiyo elimu iwe ni ulum ash-shar'iyya, kwa sababu katika kutoa kwako fatwa, yani kutoa kujibu masaili ya watu au kutoa dawa, lazima wewe utaulizwa dalili.
الشرعي, da'wa
Kila kitu kina dalili yake taban. Kwa hiyo katika dalili, miongoni mwa dalili ambazo sisi tunazifata sana katika Uislamu ni Alkitab ambao ni Qur'an wa Sunna, na ambao ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na pia tunafata aqwal alulama.
sallallahu alayhi wasallam, alulama,
Jambo la tatu wal akhira, labda nitasema kwamba alqudwa alhasana. Almar'a anatakiwa awe ni qudwatun hasana, awe yeye ni kigezo kwa wengine, awe anafanya zile a'mal zilizokuwa saliha. Almar'a khaluka hayiyan, awe mtu mwenye haya, mutahajiba, ambaye anajistiri, anajiheshimu. Sio unaenda kutoa da'wa mbele za watu wal abaya muzakhrafa, yani baibu lako lote lina marembo, ama labda umejitia mawanja, vitu yani watu wataacha kutizama, kusikiliza ile mauidha yako, wataenda kukuona, yani kukutizama
kusikiliza kile ambacho anakifanya,
kukuangalia vilivyo.
wewe tu. He, Ukhti Shadia leo kaenda kutoa mawaidha, acha nikaone mawaidha yake, maana mimi napenda baibui lake lile linakuwa zuri sana, mimi linanivutia kama nini. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi ili tufike katika malengo yetu. Na ukishamaliza masharti yote hayo, sasa unaweza wewe ukaeneza da'wa yako kwa kupitia wasail ijtimaia ambazo hizi tuko nazo sasa hivi zimeendelea, mathalan fi WhatsApp, Instagram. Unaweza ukatengeneza group katika WhatsApp yako, ukaandika da'wa kwa ajili ya wanawake, ukaandika da'wa za sira, ukaandika da'wa kwa ajili ya ndoa, na wewe ukatoa faida zako ili na wenzio wakapata faida iliyokuwa nzuri. Na pia hivyo hivyo unaweza ukaendelea kwenye Instagram au kwenye TikTok na sehemu nyingine. Na hata hivyo, kalima yoyote ambayo utampa mwenzio au kumkataza ni sadaka. Ukitoa wewe kitu ukamkataza mwenzio, wewe unapata thawabu zako.
faida. Naam,
Ewa, na hivyo kwa hiyo tujitahidini sana, yani wasaili ziko nyingi sana, lakini ndo kila kitu kina mipaka yake. Kitu chochote kikipita mipaka yake kinageuka kuwa ni kibaya.
Najua naam.
Na juu ya hapo pia tusimsahau kwamba yule mwanamke ni mama, na mama ni mwalimu wa mwanzo katika jamii, katika familia.
Ewa. Mujtama katika familia.
Naam, mama yeye ndiye anayebeba masuhulia makubwa sana kukaa kumlea na kukaa kumzoesha mtoto katika amali ambazo zilizokuwa nzuri. Yeye mtoto atakaye wa mwanzo kumwiga na kumfuata ni mama yake, imma kivitendo, imma kikauli.
Hata mavazi anafuata kwa mama.
Naam, hata mavazi ambayo atakayekuwa nayo mama, basi na mtoto ndo atakuwa nayo yale yale,
Kwa hiyo mzazi atakapofanya vizuri, kujiheshimu,
kwamba ndipo anapotengenea yani familia yake.
ewa,
Na anapopata elimu huyu mzazi, basi mujtama na familia ndipo inapoongoka, kama Mtume Muhammad sallallahu
sallallahu alaihi
Sallallahu alayhi wasallam.
alaihi wasallam pale aliposema almar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, kwamba mwanamke ni mchunga katika nyumba ya mumewe, kwamba mwanamke ana nafasi kubwa sana, ana masuhulia ya kukaa kuitengeneza na kuiweka sehemu iliyo salama na iliyokuwa safi kabisa katika mujtama ile familia yake, kwamba yeye ndiye mshughulikiaji mkubwa kuiongoza na kuipeleka sehemu yenye nuru na manufaa.
wasallam.
Mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, ukiwa umekaa nyumbani kwako na umefungua grupu lako la WhatsApp, unawapa watu dawa kupitia WhatsApp, basi jua na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaipeleka mbele dini ya Kiislamu na pia miongoni mwa watu ambao wanatoa dawa ya Kiislamu. Na nikukumbushe tu mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, kama una grupu yako ambayo umeweka ya biashara, basi usisahau kuweka japo asubuhi unapoweka yale matangazo yako ya biashara, japo neno moja ambalo litawakumbusha wale Waislamu wenzako. Eka tu subhanallah, alhamdulillah mara tatu. Mtu anapofungua basi akasoma yale, unapata faida. Au weka tu salla ala nabi, eka mkumbushe mtu qiraatul Quran. Sio lazima we kila siku asubuhi umia we unaweka matangazo yako ya biashara imeisha. Hapana. Zile wasaili unakuta una viewers wengi sana ambao wanaangalia yale mambo yako ya biashara. Kwa nini usitumie fursa pale katika sehemu ile ukasema naweka hii kalimatullah iende kwa Waislamu wenzangu kama sadaka?
Na huwezi kujua watu wangapi wataongoka kupitia hiyo kalima yako moja.
Hii ni Istiqama Swahili TV, endelea kutufuatilia na eka komenti yako katika sehemu ya comment, insha Allah tutaipitia biidhnillahi taala. Na pia hakuna kitu chenye mafanikio bila ya kupata changamoto. Na hata ukiamua kufanya ile biashara ya kuuza ubuyu, basi utapata changamoto. Hata useme mimi naweka biashara ya kuuza uji, nitaweka dishi langu hapa na uji huu nitauza, basi bado changamoto zitafanya nini? Zitakufuata.
Zitakupata
Itajitokeza.
Sembuse katika kutoa dawa na kueneza hii elimu ya dini ya Allah, lazima kutakuwa kuna changamoto. Labda mnaweza mkatuambia ni changamoto zipi ambazo mwanamke zinamkabili na zinamrejesha nyuma katika kulipeleka mbele hili jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Taban, changamoto ziko nyingi sana, kwa sababu pia tukitizama sira ya Mtume Muhammad sallallahu
sallallahu
Sallallahu alayhi
alaihi
alaihi wasallam
wasallam.
wasallam wakati alipokuwa akilingania, alipitia katika mambo mengi sana ambayo yalikuwa ni machungu ya kumdhalilisha, lakini hakukata tamaa. Hakukata tamaa. Inafika wakati mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye anaenda kuswali na wanamwekea jiwe au wanamtafutia kinyesi wanamwekea mbele yake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo tunaona kwamba Waislamu hapo mwanzo walikuwa wanapitia mambo magumu kwa ajili ya kueneza dini, lakini baadaye watu wakafanya nini? Wakaendelea. Na hata sisi pia wanawake tukifanya hiyo dawa, miongoni mwa changamoto nyingi ambazo tunazipata, labda nitaelezea kidogo tu kwa sasa hivi kwa sababu muda ushakuwa ni kidogo sana. Cha kwanza ni kukosa ujasiri.
bilhaqiqa,
Kukosa ujasiri, yani unakuta unaweza ukaona tukio unahitaji kwenda kulitengeneza, lakini unafanya nini? Unashindwa wewe kwenda kulitengeneza kwa sababu pengine labda unahofia, pengine hali yako ni dhaifu, au unahofia labda vile kutolewa heshima mbele za watu, kwa sababu utakapo yani jaribu kukataza jambo na watu wakawa hawajakufuata, bilaks lazima kutakuwa kuna maneno mabaya ya kutolea heshima tayari, na pia na mambo mengine tofauti tofauti. Mathalan, nitoe mfano mmoja katika yani hii sala. Amekuja mtu jirani au umemsikia mama yako, na shughuli mimi nataka niende, lakini nataka hii nyusi yangu imekaa upande, kope yangu hii naona kama imenyofuka kidogo, mimi nataka ewa, sasa mimi nataka lazima nikaeke ili nipendeze.
na mambo yaliyoendelea katika
We umesoma, mwambie mama kwamba amelaaniwa ambaye anaunganisha kucha, anaunganisha nywele, anaunganisha kope, anaunganisha na mengine.
Na unajua kama ni haram.
na
Sasa wakati pale utasema na kumwambia, we mtoto kwanza utakosa uhuru. Mama naanzaje kumwambia? Na nikimwambia itakuwaje? Watanichukuliaje? Unakuta mtoto kashasema, Mzee utamsikia anasema, we vipi, we mtoto wa juzi, nimekuzaa juzi, we unanifundisha mimi? Mtoto wa juzi, we unanifundisha mimi? We unajua nini mbele yangu? Kwa kuwa umesoma hiyo istikama, kwa kuwa umesoma hiyo mahad, ndo unajiona we unajua kuliko watu wote.
Ukimwambia kuna kitu kunaitwa kulaaniwa, atakuuliza hiyo laana umeiona kwenye uso wangu?
Umeiona kwenye uso wangu? Waona mambo hayo? Hau unafikiri sisi kwa hali hiyo tutaendelea? Lazima tutakosa uhuru. Time nyingine huyo kakutolea maneno, lakini kuna mwingine anakupiga. Kuna wengine wanasema kile kiukhti kile kila siku kinajifanya kututolea mawaidha, leo subiri kikipita tumtegeshee kitu adondoke. Ushadondoka tayari, ushafedheheshwa. Kwa hiyo hilo jambo ndo linalotufanya sisi linaturudisha nyuma. Lakini ndugu zangu Waislamu, hatutakii kukata tamaa. As-sabr murru wa thimaruha hulu, yani sabr ni chungu lakini matunda yake ni mazuri. Na pia kuna hadithi ambayo nasema kwamba ile kwa ajili ya kukataza, wewe umeshaona uovu, ukiweza kataza. Kwa nini? Kwa mdomo wako, kwa mkono wako kwanza unatakiwa ukataze.
Kwa mkono,
Ewa man raa minkum munkaran falyughayyiruhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi fa in lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu al-iman.
biyadi, fabilisani, adhafu al-iman,
Ukiona kitu chochote cha kiovu unatakiwa ufanye nini? Ukataze. Hasatan uanze kwa nini? Mkono wako mwenyewe, kiondoshe kwa mkono wako. Ukiona huwezi, tumia ulimi wako kwa ajili ya kusema. Na ukiona huwezi hilo, basi chukia ndani ya nafsi yako, lakini hilo ni mwisho kabisa, yani adhaful iman. Kwa hiyo ewa, tusikate tamaa katika jambo hilo, kwamba mwanamke anakosa nafasi.
imani iliyokuwa ndogo zaidi. Haqqan,
Na haya maswala yapo, utakuta mtoto wa kike anataka aende akasome, aende kuna madaris, au mama mwenyewe anataka aende akaona kuna madrasa fulani ya wanawake imefunguliwa akapate dawa, lakini utakuta mzee anamwambia usitoke, kaa hapo ndani. Wewe umesikia wapi mtoto wa kike kwenda kusoma nje? Au mume anamwambia mke wake, kaa hapo, unaenda wapi? Hakuna madrasa, mimi mwenyewe madrasa nitakufundisha humu ndani. Utamfundisha nini na siku zote yumo na humfundishi kitu?
mwanamke hatoki.
Ye mwenyewe anaingia, anatoka saa 12 anaingia saa 6 za usiku.
Anatoka anatoka saa 6 za usiku, wamfundisha nini? Na yule mtoto wa kike au mama anahitaji akaelimike kwa ajili yeye ajue jinsi gani nitalea na malezi yangu yakawa ni bora. Na sasa hivi mwanamke ndio kila kitu, yeye atakapoongoka mujtamaa pia ishafanya nini? Ishaongoka. Kwa hiyo yani tunakosa nafasi. Kwa ufupi, tujitahidini wazee, tusi wakataze watoto wetu wa kike kwa ajili ya kuonyesha ule ujuzi wao na maharati zao walizokuwa nazo. Pia atakapofanya yeye akakataza na wewe umemruhusu, basi yeye anapata ujra na alosababisha lile jambo anapata ujra pia. Jambo la tatu ni mila potofu, na hili hasatan linaenda kwa wazee. Wazee wetu wana mila potofu. Kwa nini? Kwamba mtoto anataka kwenda kusoma, na wewe pengine utataka wewe kama mzazi nimpeleke mwanangu akasome, lakini humpeleki kusoma, humpeleki kwenye da'wa zile fi sabilillah. Kwa sababu gani? Kwamba yani wale wenzio, yani majirani zako au watu wako watakusema vibaya, watakuongelea kwa vibaya kwamba yule mzazi yule anaendekezwa yule na mtoto, eti mtoto kakataka kwenda sijui fi sabilillah sijui wapi, yeye kamruhusu.
Hana malezi, kashindwa kumlea mwanae, anazunguka tu.
Ewa hana malezi, kashindwa kumlea. Sio kama hana malezi, yeye yule mtoto atakapokwenda kusoma fi sabilillah au atakapoenda huko kwenye madaris maboarding kwa ajili ya kujifunza, yeye atapata, na akipata ataongoka, na akiongoka anaongoza wengine. Je, wewe hutaki mwanao akaongoka ukapata thawabu? Taban sote tunataka. Pia tunaona katika tarehe za yani wanawake wa zamani kina Bibi Aisha radhiallahu anhu, Fatma binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au walikuwa mashallah wanajitahid katika kupigana na kuonyesha kwamba mwanamke ana makani yake na mwanamke anaweza. Na sababu ya pili wanaoichukulia kwamba wanasema kwamba mwanamke sauti yake ni aura. Bil asli kwamba sauti ya mwanamke sio aura, kwa sababu kama ingelikuwa aura Allah asingemuunga mkono mwanamke hata kidogo.
Lakini wanasema kwamba sasa hivi mwanamke hataki kutoa mawaidha au muhadhara kwa sababu sauti yake ni aura. Hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ingelikuwa ni aura asingesema kwamba wala takhadhana bilqaul, yani kakubali kwamba watu watoe muhadhara, lakini mwanamke anatakiwa afanye nini?
Iraqi sauti wake.
Asiraqik ile sauti yake, asilainishe ikawa nyembamba, la, toa mawaidha, yani jistiri vizuri, sauti yako itoe kama kawaida na kila kitu insha Allah kitaenda sawa.
Wasilainishe.
Kwa hiyo tujitahidini sana.
Kama tulivyoona changamoto hizo, sasa tunatakiwa tufanye nini katika kuzitatua hizi changamoto?
Naam. Katika kutatua changamoto tunaweza tukakutana na nukta tatu bil ikhtisar. Kwanza tutaona kwamba ni kuanzisha kitu au kikundi ambacho kitaendeleza hii dawa kuendelea mbele. Kwamba wewe umeshapata elimu sasa, ushafaidika, yani ushakuwa na ujuzi wa kitu fulani, anza kuwapa dawa wenzio, anza kuwafundisha wenzio, kianzishe kikundi ambacho wewe kitakufanya uendeleze ile ulichokipata, yani uendeleze elimu yako uliyoipata kuwapa wengine, yani uitoe kwa watu wengine nao wafaidike kwa kile ulichokipata wewe na ulichokifaidika wewe, waongoke na watoke katika ule ujinga uliokuwa nao, wapate kuona nuru ya elimu ilivyo. Pia tunaona kwamba ni kuweka sehemu salama.
Ewa.
Naam. Na ushajitahidi, ushaweka sehemu, ushakuwa na raghba kwamba wewe tayari, mimi niko tayari kuanzisha kitu fulani ili watu waongoke, ili watu waelekee katika dini tayari.
Ewa.
Lakini sasa angalia sehemu gani unaiweka, iko katika mazingira gani?
Ewa.
Sio kwamba unaweka madrasa yako hapa na hapa kuna baa au kuna kanisa, maskan au kitu chochote ambacho kitakachomzuia mtu kuja kufika pale kwako wewe akapata nafasi bila ya kuudhiwa na kupata matatizo yoyote na wala ushawishi wowote ule ambao utakaye kumzuia yeye kuja kufikia ile lengo ambalo wewe umelitaka na kupata yeye elimu na kutoka katika ule ujinga aliokuwa nao kupata nuru ya elimu.
Kanisa, ushawishi wa aina yoyote.
Cha tatu ni kumwezesha mwanamke katika kufanya hili jambo. Naam, tunaenda hapa hatumuongelei kwamba mwanamke yeye mwenyewe sasa. Tunaangalia na wale waliomzunguka. Tunamwanza na baba, kaka na hata mume. Tayari ushamsomesha mwanao, alhamdulillah, mdogo wako ushamsomesha, ameshapata elimu, alhamdulillah. Juu yako ni kumwezesha, kumshajihisha na kumpa hamasa ya kutafuta ili wapate kuwaelimisha wengine. Mwanaume ushaenda kutafuta mke ambaye amesoma, ana elimu, usikae ukamweka ndani, mhamasishe, mpe shajaa na jura ambayo anaweza yeye kwenda akaifundisha elimu. Lakini sasa tunaona hapa kwamba mababa wengi, makaka, waume wanazuia hichi kitu. Naam, mimi nishasomesha tayari mwanangu ashaelimika, aya, kaa ndani.
Kwa hiyo basi akae ndani.
Basi kaa ndani, ishatosha. Haijatosha kwa sababu kuna wengine wanataka ile elimu waipate kutoka kwa yule binti yako, wengine wanataka ile elimu wapate kwa yule mdogo wako. Wewe binti yako, mdogo wako ameelimika kupitia kwa mwanamke, lazima atakuwa kuna mchango wake mwanamke ambaye ameupitisha. Kwa nini wako wewe umzuie ili asipite, asikae akawafahamisha wengine?
Au akatoa mchango wake katika kuipeleka mbele hiyo elimu ambayo yeye ameipata.
Naam.
Halafu mtu atakwambia mimi nataka alosoma. Utampata wapi alosoma na wewe wako wamficha ndani?
Naam, ndo kuna yani sasa hivi wana kigezo kikubwa kwamba hivyo, mimi nataka mwanamke aliyesoma. Alhamdulillah, ushapata waliosoma, na kuna jil ambayo iko chini yako, na yeye pia atasema kwamba mimi pia nataka aliyesoma.
Anataka aliyesoma.
Huyo aliyesoma atakuwepo wapi saa hizo na wewe ushamzuia wako wewe pale? Yule elimu yake ushaifunga, hajaipata yule mwanamke ambaye yuko chini yake ili akapata kuieneza, na huyu mwanaume mwingine ambaye anasema yeye anataka mwanamke aliyesoma atampata wapi? Hatampata. Tukiangalia pia katika hizi rika pamoja, wewe umeoa mtu ambaye amesoma, alhamdulillah, utasema kwamba jili yangu itaenda sawa, watoto wangu watafaidika, familia itakuwa bora. Kuna huyu kumwenzio katamani wa aliyesoma, ila kakosa, kampata wa kawaida tu. Je, jili ya huyu iharibike?
Jili ya hui ipotee? Uko radhi wewe? Yani unatengeneza chako tu cha mwenzio na kiacha. Al-athar hapa iko wapi? Kwamba wewe Muislamu unakaa unapendelea chako wewe tu
Uchoyo. Yaani cha kwangu kikisha tengenea, cha mwingine hata kikiharibika basi sio cha kwangu, sijali.
basi.
Lakini kikitengenea chako ukawa umekiweka tu bila kukifanyia kazi, basi na chako pia kitaharibika mara mbili. Sasa itakuwa ni bora yule ambaye hajui kuliko yule ambaye anajua akawa hajaelimisha.
Kweli. Na pia hapa tunaona kwamba kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imesema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, kwamba na ni kauli gani iliyokuwa nzuri zaidi kuliko ya ile inayolingania dini ya Allah.
Subhanahu wa ta'ala.
Je, wewe hutaki kupata fadhila hizi? Hutaki mkeo, mwanao, mdogo wako apate fadhila hizi? Kwa nini unamnyima hizi fadhila mbele ya Allah kwa kitu ambacho ghair maaqul, yani hamuna ni kama ni ada tu ambazo tunaziendeleza.
Yeah.
Kwa hiyo
Pengine mwanamume huyu ukimuuliza atakwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala katuambia kwamba waqarna fi buyutikunna, tuwaeke katika majumba, kazi yao kukaa ndani tu. Hatukuambiwa kwamba tuwaeke waqarna fi buyutikunna kwamba ndo wakae tu wao ndani kama maua, kwamba ukitoka asubuhi lipo ukirudi lipo.
umelikuta lipo,
Hapana, wakae katika majumba, lakini wamepewa na nini? Sharafu ya kulea mujtamaa. Vipi ataulea mujtamaa akiwa yeye ni mjinga? Lazima aweze kutafuta elimu, na elimu ile akiipata awape na wengine wa chini ili mujtamaa uongoke. Wewe unapooa mwanamke ana elimu ukamweka ndani ukasema simtoi, basi atasomesha watoto wangu. Mtoto halelewi na mama peke yake, mtoto analelewa na mujtamaa. Mtoto atafundishwa swala ndani ya nyumba, atafundishwa kusema ukweli, lakini kuna nyumba ya jirani yako ambayo wewe umemzuia mke wako asipate elimu, anaharibikiwa.
yani asiitoe elimu.
Atafundishwa wizi kule, atafundishwa kudanganya kule, na atakuja katika nyumba yako hii ambayo unaisifia kwamba nyumba ya ilmu, nyumba ya sharaf, atakuja kuharibu humu humu ndani. Kwa hiyo wanawake wenzangu, mama, kina baba na wanaume pia, mjitahidi kuwapa fursa mabinti wa Kiislamu waweze kufanya nini?
Na wanaume pia tu.
Kuipeleka mbele elimu ya dini ya Kiislamu. Na mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, unaendelea kuiangalia Istiqama Swahili TV. Kipindi hewani ni Binti wa Kiislamu. Mada ambayo tumeiweka mezani na kuijadili ni kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika kueneza elimu ya dini ya Kiislamu. Ukiwa ndio kwanza unajiunga nasi, usisahau kuweza kusubscribe, kulike, kucomment. Comment changamoto zote ambazo unazijua kwamba hizi zinawakabili wanawake katika mujtamaa wetu na zinawazuia wasiweze kupeleka mbele huu Uislamu. Na usituwekee changamoto peke yake, tuwekee na nini tufanye, kwa sababu unaweza ukatuwekea changamoto tukashindwa kupata suluhisho. Umeona changamoto, toa na mchango wako, nini tufanye ili tuweze kupeleka mbele hii elimu ya dini ya Kiislamu. Naam, na sasa tuende tukawahusie. Labda mnawapa husia gani?
Na kuna nasaha ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshajihisha katika hii kutafuta elimu.
Sallam.
Ameshajihisha sana. Na kwa sababu gani ashajihishe kitu bila manufaa? Kwamba kwanza utakapopata elimu ndipo utakapoifanyia vizuri ibada zako. Ndipo utakapokaa ukajua kwamba Allah anahitajika kuogopewa vipi na kuweka matarajio vipi kwa Allah. Yani mambo yote ambayo yanahusiana wewe na elimu yako na dini yako utapata kuyajua kindani zaidi. Mpaka pale Mtume Muhammad, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatumia mfano wa kutafuta elimu ambao ni masafa makubwa sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akasema utlubu ilma walau bisin, kwamba tafuteni elimu japokuwa ni China. Ukiangalia Makka na China au Madina ni China, ni sehemu, ni masafa makubwa sana.
Mbali
Kwa sababu gani achukue aseme hivi kwamba elimu ina umuhimu mkubwa sana katika jamii? Na pia hajaacha pia tu kusema hivyo, bali akasema kwamba man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, atakayeshikamana na njia ya kutafuta elimu, basi Allah atamfanyia wepesi njia yake ya kwenda peponi.
ya kutafuta elimu.
Hapa tunaona kwamba njia ya kwenda peponi kivipi? Kwamba wewe utakuwa uko vizuri katika kufanya ibada zako, utakuwa mzuri katika mambo yako ya kidini, nayo haya ndiyo yanayokufanyia wepesi na kukuongoza katika njia ya peponi na si jengine, bali ni hivyo. Kwa hiyo tujihimu sana na tukishikamane sana na kutafuta elimu.
Kwa upande wangu kwamba Uislamu umempa binti, yani mwanamke, yani daurun adhim fi intishar dini al-islamia.
Ad-din al-islami.
Ewa, kwamba Uislamu umempa mwanamke cheo kilichokuwa kikubwa au nafasi iliyokuwa kubwa kwa ajili ya kueneza dini ya Kiislamu. Na khalas tushatangulia kusema mambo mengi, yani sasa hivi tunamalizia bi khulasatil qawl anna kwamba yule mwanamke anatakiwa altazim kwa yale mambo ambayo sisi tumeyataja ili afike katika lile lengo mahususi ambalo sisi tunalitaka. Na bikhulasa kama tulivyotangulia kusema, awe kudwa, awe alim, awe khaluqa, ye mwenyewe ndio kigezo, ewa hayiyan mutahajiban.
Haiya.
Na pia wapi ataanza? Anatakiwa aanze fil usra ataalimia, na pia anaweza kutumia wasail nyingi, lisan kwa ajili ya kutoa dawa, anaweza kutumia afali zake kwa ajili ya kutoa dawa. Huwezi kujua mtu gani ataathirika kutokana na vitendo vyako.
Na pia apate mchango yani wa kusaidiwa.
Ewa, wa hadhihi al-ashya kullu, haya mambo yote tuliyoyataja nyuma, yani hayawezi, yani hatuwezi tukatengenia kwenye dawa yetu bila ya hivi vitu ambavyo sisi tumevitaja.
Ndio.
Biduni ilm wewe huendelei, biduni maarifa huendelei, biduni usra wa jiran wa aqarib hutoendelea katika dawa yako. Kwa hiyo aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum inna Allaha huwal ghafurur rahim.
Ghafurur Rahim.
Na pia tukiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, kwamba wale ambao wanamuogopa Allah miongoni mwa waja wake ni nani? Wacha Mungu. Na vipi utakuwa mcha Mungu? Hauwezi kusema mimi nalala tu nikiamka nimekuwa mcha Mungu, nikakae maskani nifikirie nikasema kwa kipimo hichi cha fikra zangu sasa hivi nishakuwa mcha Mungu, kwa sababu navaa haya mashungi na majuba na soksi za mikono na miguu sionekani, nikipita pale salamu kwa takhfif, basi mimi nishakuwa mcha Mungu. Hapana, ucha Mungu hauji kwa kulala na kuamka tu, au ukasema sasa hivi mimi nishaolewa na watoto watatu tayari ucha Mungu ushanipata. Hamna. Ucha Mungu lazima uje na ilmu. Na vipi utakuwa mcha Mungu ukiwa huna ilmu? Na Allah anasema wanamuogopa ni wacha Mungu. Wacha Mungu wanamuogopa Allah kwa sababu wana nini? Wana ilmu, wana maarifa ya Allah, wanamjua Allah ni nani, anataka nini, katuleta hapa kufanya nini, sisi ni nani, tuko wapi, tunataka nini na kwa nini.
Wana maarifa
Wanafahamu hicho, ndio maana wanamuogopa Allah.
je, hofu yake ni ipi na rajaa yake ni ipi?
Na sasa hivi tukisema tukamwite mtoto hapa, tuchukue mfano mdogo tu, watoto wadogo, mmoja ambaye anamjua simba na mmoja ambaye hamjui simba. Tukamuuliza yule ambaye hamjui simba, unamwogopa simba? Jawabu litakuja, atakwambia hapana. Kwa sababu gani? Hamjui simba ni nani na kwa nini amuogope. Lakini tukimuuliza huyu mwingine ambaye anamuogopa simba, unamuogopa simba? Huenda akatetemeka miguu yake. Tukamwambia sasa hivi tunamfungulia simba aje hapo, kilio kitafika kwa jirani wa saba. Kwa sababu gani? Anajua simba ni mnyama wa aina gani. Kwa hiyo na wewe huwezi kumwogopa Allah, huwezi kuwa na hofu ya Allah, huwezi kusema kuna rajaa kwa Allah, kuna hofu bila ya kumjua Allah ni nani. Na huwezi tu ukasema leo mimi babu yangu alikuwa ni alim katika Zanzibar, basi na mimi sasa hivi nimeshakuwa mcha Mungu, nitakuwa alim, nitaanza kutoa dawa.
Na mimi alim,
Hapana, lazima uweze kuitafuta elimu, uijue.
Elimu hairithiwi.
alilmu la yurath.
Naam.
Elimu hairithiwi kama ulivyosikia kwa maustadha hapa wanasema elimu hairithiwi. Kwa hiyo lazima elimu ifanye jitihada au jihadi ya kuitafuta. Na kwanza katika kuitafuta elimu lazima uanze na jihadi nafsi. Nafsi yako kwanza upigane nayo katika kuitafuta elimu. Banati au ummati islam, hakuna kitu kigumu kama kusoma. Kitu kugumu ni kusoma, kwa sababu kusoma unasoma na huna uhakika kama umepata maarifa. Mpaka pale utakapoyatumia ndo unajua kwamba kweli kile ambacho nimekisoma maarifa yake nimekipata. Kwa hiyo ummati islam, tuache mabinti zetu waweze kuieneza elimu ya dini ya Kiislamu, na sio kuieneza tu, kwa sababu hawawezi kuieneza bila kuipata. Kwanza tuwape fursa waweze kuipata elimu ya dini ya Kiislamu. Wakishaipata tuwafungulie milango pia ya kufanya nini? Ya kuifikisha kwa wengine elimu ya dini ya Kiislamu. Na hapa ndo tunafikia mwisho wa kipindi chetu hichi cha Binti wa Kiislamu. Mada ambayo tumeiweka mezani ilikuwa ni nafasi ya mwanamke wa Kiislamu katika kuieneza elimu ya dini ya Kiislamu. Usisahau kuweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii kwa wengine kwa upendo kabisa, ili waweze kupata faida hii ambayo wewe kwa sasa umemaliza kuweza kuipata. Ulikuwa nami Shadia binti Ali, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na Ustadhati Fatima pamoja na Ukhti Joha, kwa pamoja tukijadili mada hii, na hatuna la ziada hadi wakati mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.